Ndugu zangu wananchi na waombolezaji mbalimbali, aliyesimama hapa kwa wale wageni ambao wametoka nje ya jimbo, ndimi ninayeitwa Jafari Wambura Chege, ndiye mbunge wa jimbo la Rorya. Msiba huu ni msiba mzito. Wakati unatokea tarehe 24 nilikuwa kwenye kamati Dar es Salaam. Sikuweza kufika kulia nanyi na kuombeleza nanyi wakati msiba na siku ilipotokea. Lakini nilihakikisha nawasiliana na mkuu wa wilaya kwa kuwa nilikuwa najua anafika eneo hili ili angalau kusema yale ambayo kwa uchache ningefika ningeweza kuyasema, na naamini Mheshimiwa mkuu wa wilaya alifanya hivyo. Ndugu zangu, hakuna maneno mazuri, hakuna maneno ya faraja yanayoweza kusemwa yakarudisha nafsi, utu, ubinadamu wa watoto wetu waliotangulia mbele za haki. Itoshe kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nichukue nafasi ya kipekee ndugu zangu, kwa wananchi, kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Rorya, kumshukuru kwa dhati mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna alivyoguswa baada ya tukio hili na akaridhia kutuma fedha kwa ajili ya rambirambi milioni 5 kwa kila familia iliyotangulia mbele za haki. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoguswa kama mama, kama mzazi. Ni imani yetu kuguswa huko na changamoto iliyojitokeza hapa, nitakapoenda nayo ndani ya bunge, chanzo na sababu cha kupelekea watoto hawa kupoteza maisha kwa ubinadamu ule ule alionao mama, kwa kuwa chanzo na changamoto ilikuwa ni maji. Ni imani yetu mama atalibeba, na naamini atatoa maelekezo ya haraka ili kata hii iweze kupata maji safi na salama. Changamoto ya maji hapa ni mtambuka, ni ya muda mrefu. Serikali huko nyuma iliwahi kujitahidi na kujaribu kuchimba visima kwenye kijiji hiki, lakini water table ya maji kwenye kijiji cha Uchuna iko mbali sana. Zaidi ya milioni 40 serikali ilileta kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Uchuna wanapata maji, haikufanya kazi. Changamoto ya maji hapa, solution iliyopo ni mradi mkubwa wa maji uliopo Kirogo. Mradi ule umetengewa fedha kwenye bajeti ya mwaka huu zaidi ya milioni 500 na kidogo kuhakikisha kata hii yote kuanzia Mori, watu wa Deti kwa maana Chereche na watu wa Uchuna wanapata maji safi na salama. Nia ya Mheshimiwa Rais, dhamira yake ilikuwa ni njema, na ndio maana alitenga fedha ile ili nyinyi watu wa Uchuna muwe na maji safi na salama. Lakini yupo mtu, wapo watu ambao yawezekana hawakufanya vile inavyotakiwa kwa muda huu, ndio maana unaona bado watu wanahangaika kwenda kutafuta maji kwenye mabwawa. Ndugu zangu wananchi, niwaambie, nitakwenda nalo hili kulisimamia, ili kama kuna mtu huku chini baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia fedha zile zisambaze maji kwenye kata hii na watu wa Uchuna kutoka kwenye mradi wa Kirogo, kama kuna mtu anachelewesha, basi sisi atakuwa kiukweli hatutendei haki. Wananchi hawa wanahitaji maji safi na salama. Mama amekwisha tenga fedha, wanaotakiwa kushughulika na jambo hili kiukweli hawapaswi kumwangusha Mheshimiwa Rais, wanapaswa kutekeleza. Mimi nitakwenda kulisimamia hili ili angalau liwe na matunda. Lakini la pili nalokwenda kulisimamia ni kuhakikisha yale mabwawa yote ambayo yapo zaidi ya mabwawa 12 kwenye wilaya ya Rorya yanafanana na bwawa lenu hili la Uchuna. Hayajawa mabwawa ya uzalishaji, hayajawekewa fedha ili kutengeneza skimu za umwagiliaji zinazoeleweka, ili hata kama ikitokea mwananchi anakwenda kuchota maji akute miundombinu imejengwa ya skimu nzuri na awe na eneo pekee lililotengwa kwa ajili ya kuchota maji na sio kuingia ndani ya maji. Nitakwenda kulisimamia hili haya mabwawa yote ndani ya wilaya hii. Tusisubiri tukio litokee ndipo tunashtuka kama wazao wa Rorya. Fedha ipo, Mheshimiwa Rais ametenga, hakikisha naongea na waziri wa kilimo ili yale mabwawa yanawekewa fedha na kuinua miundombinu. Ninaamini kwa haya mawili yakifanyika, si Uchuna peke yake, maeneo mengi yawezekana majanga haya yanaweza yakatokea na athari zake ni kubwa, kwa sababu yanapoteza uhai wa watoto wetu. Lakini la mwisho, nami nimeguswa kama wenzangu walivyoguswa. Niliwasiliana na mwenyekiti wa kijiji pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikasema na mimi nitatoa rambirambi yangu kama mbunge.
Kwa kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyoguswa na nikaahidi kutoa 1,200,000 kwa ajili ya kutengeneza majeneza yote ya watoto hawa wadogo zangu waliolala na wengine inawezekana na watoto wetu. Ninaamini fedha ile nilimkabidhi mwenyekiti wa kijiji, sikusikia ukisema, lakini ninaamini umeifikisha kwa walengwa. Lakini sikuishia hapo. Leo pia kwa kuwa nimesimama katika mazingira ya kuwasindikiza hawa wenzetu, kwa kuwa nimeambia kuna wengine wanakwenda mbali baada ya sisi kuwaaga, watahitaji nauli, watahitaji namna ya uwezeshaji wa kuondoka eneo hili kufika eneo hilo ambalo mnakwenda kuwapumzisha wenzetu, hata kama ni maeneo haya ya hapa, lakini lazima mtahitaji nauli ya hapa na pale. Nitaongeza shilingi 500,000 kutoka kwenye 1,200,000 ili iweze kusaidia ndugu zetu hawa watakaotoa miili hapa kwenda mahali wanapokwenda kupumzisha hawa watoto wetu. Kwa jumla nitakuwa nimekabidhi 1,700,000 kama sehemu ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa haya machache, ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa watulivu. Limetokea, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, haya huwa yanatokea. Niwaombe sana tuwe na moyo wa subira. Changamoto hizi taifa zima limeziona kwamba hapa shughuli kubwa na changamoto ilikuwa ni maji. Serikali imeona, mama ameona, na ndio maana ameweza kuwa wa kwanza kutoa ile fedha. Tupeni muda. Ninaamini kabisa kwa kuwa aliwahi kutenga fedha milioni 500 na kidogo, si muda mrefu maji yatafika kwenu hapo Uchuna yaliyo safi na salama, tukiongezea na hicho kisima kitakachochimbwa kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.